Gone Nyasaye no erokamano
Ninarudishia Mungu shukrani
kuom odiochieng' maber motimonwa kawuono ni
siku njema ambayo ametutengenezea,
kendo mwawalo ni mondo wabi walam Jehova Nyasaye.
ameiteua ili tuweze kumwabudu Mungu.
En Nyasaye mosemiyowa ngima,
Mungu ambaye ametupatia uhai, hata mimi amenipatia uhai.
kata an be osemiya ngima. Nasebedo gi del mojony from Wednesday,
Nimekuwa na mwili dhaifu kuanzia Jumatano,
nanena gi homa moro ma strong kabisa.
nilikuwa na homa ile ya hali ya juu.
Ma Wednesday notama lamo Nyasaye,
Jumatano ilinishinda kumwomba Mungu,
onego bed ni walamo gi japasta,
tulifaa kuomba na mchungaji,
nikech namuonyo some drugs,
na kwa sababu nilikuwa na meza dawa,
nawinjo ka denda ojony matin,
nilisikia mwili una udhaifu kidogo,
mane chuno ni nyaka be adonj e chiemo be samoro.
ilibidi niweze kula.
To kawuono agone Nyasaye no erokamano,
Lakini leo namshukuru Mungu,
nikech awinjo ka an kaachiel kod teko, kendo abiro kata kok amuonyo yath,
nimesikia niko na nguvu na nimekuja bila hata kumeza dawa,
tawinjo ka homa be oserumo.
na nimesikia ile homa imeisha.
Mano ng'uono mar Jehova Nyasaye.
Hiyo ni rehema ya Mungu.
Awinjo ka ji osetimo neno
Nimesikia watu wametoa ushuhuda
kendo mopogore opogore,
kwa ushuhuda tofauti tofauti,
ka oganda gone Nyasaye erokamano, moko be donjo ne jowasigu kuom weche ma gisekale.
ma watu wanamshukuru Mungu, wengine wanamshtaki adui kwa yale ambayo amepitia.
To ne wabiro ka mondo walam Nyasaye
Lakini tulikuja hapa ili tuweze kumwomba Mungu hata kwa yale ambayo tumeyasikia, kwa sababu wakati ambao Paulo anasema
kata kuom wechego mwasewinjo, nikech e kinde ni Paulo wacho niya, ni koro nyaka walam mok waweyo,
kwamba lazima tuombe bila kuacha,
kata walamo mok wayweyo,
ama tunaomba bila kupumzika,
nikech wang'eyo ni wantie e piny motum
kwa sababu tuko kwa ulimwengu wa mwisho,
kendo dhano kalo gi weche mapek.
tena binadamu wanapitia mambo magumu,
To weche mapek gi mokelo ne Jehova Nyasaye,
na hayo mambo magumu ndio tunayaletea Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza.
nikech en Jehova Nyasaye manyalo. Kendo ang'eyo ni ang' waket thuolo maber kabisa
Tutaweka nafasi nzuri zaidi
mag lamo ne ng'ato kaachiel kod ng'ato,
ya kuombea kila mmoja, tukijiombea sisi sote,
ka walamore wawegi, nikech de bed anya lamo kenda an awuon,
kwa sababu ingelikuwa naweza jiombea peke yangu,
to dabet e oda kachacha
ningeliketi tu kwa nyumba yangu.
sama kama samoro pod alamo Jehova Nyasaye.
Wakati kama huu pengine ningekuwa bado namuomba Mungu,
To ang'eyo ni ka walamo ka an kaachiel kod in,
lakini najua tukiomba pamoja kwa sote kwa pamoja, kwa sababu Yesu anasema neno ndogo zaidi,
nikech Yesu wacho wach moro matin kabisa. Owacho ni kuma ji ariyo kata ji adek nitie,
anasema mahali watu wawili ama watatu wako, ataketi na wao pale.
obiro bet mondo obet kodgi. To kama wantie ni wasekalo ji ariyo,
Na hapa mahali tuko tumepita watu wawili, pengine tumepita watu tatu.
samoro wasekalo ji adek, kendo ang'eyo ni Yesu nitie kodwa.
Tena ninajua kwamba Yesu yuko na sisi.
Wadhi chako gi muma moro matin
Tutaanza na andiko wa ndogo,
e kinde ma Paulo paro kanisni manosewuothe,
wakati Paulo anakumbuka makanisa ambayo amepitia.
kendo ka temo luorora kuom weche mag Paulo,
Nilipokuwa nazunguka kwa maneno ya Paulo,
tafwenyo ni Paulo ne wuotho kotimo round,
niligundua kwamba Paulo alikuwa anatembea akizunguka.
kendo joka ne wacho ni otimo round nyadidek,
Tena alizunguka mara tatu
kolimo kanisni ka kanisni,
akitembelea makanisa,
kuonde manosebede kolando injili,
mahali ameketi akihubiri Injili,
kendo dhi ochako limogi
tena anaenda anawatembelea
mondo ofweny kapod gitegno e wach Jehova Nyasaye.
ili ajue kwamba bado wako na ujasiri kwa neno la Mungu.
To kinde ka kinde manodhi kuro,
Na kila mara alipokuwa anaenda pale,
notemo jiwogi kuom weche mag Nyasaye.
alikuwa anawahimiza kwa maneno ya Mungu.
Omiyo ka ondiko ne kanisa mar Jo-Efeso,
Hivyo basi alipokuwa anaandikia kanisa la Efeso,
kendo ondiko negi barua
tena anawaandikia barua
mondo oparnegigo weche moko,
ili awakumbushe maneno mengine,
kaka ginyalo wuotho kuom Kristo,
jinsi wanaweza tembea kwa Kristo,
kaka ginyalo bet kuom Kristo,
jinsi wanaweza ishi kwa Kristo,
kaka ginyalo dak kuom Kristo.
jinsi wanaweza ishi kwa Kristo.
Mago weche adek mane Paulo ondikonegi.
Ni maneno matatu ambayo Paulo aliwaandikia
Ni kare ka waselokore wabedo jo-Kristo,
kwamba sasa kama tumebadilika sisi ni Wakristo,
ma ng'ato ofulo gi dhoge moyie ni Yesu Ruoth,
mtu akakiri na ulimi wake kwamba Yesu ni mfalme,
nyiso ni owuok e piny moro machielo
na maanisha ametoka katika ulimwengu fulani
to obiro e piny mar Kristo.
akakuja kwa ulimwengu wa Kristo.
To Paulo nowacho ni ka isebiro e piny Mar Kristo,
Na Paulo anasema ukikuja kwa ulimwengu wa Kristo,
koro nitie the way ma iwuotho e piny mar Kristo.
sasa kuna njia ya kutembea kwa Ukristo.
Nitie kaka idak e Ukristo.
Kuna jinsi ya kuishi kwa Ukristo.
Ka Kristo oseluongi.
Kristo baada ya kuita.
Mane omiyo Yesu wacho kumoro niya,
Ndio maana Yesu anasema mahali
ni ng'ato motuonore en owuon
kwamba mtu ambaye amejinyima mwenyewe
mobiro mokawo msalaba.
akaja akachukua msalaba.
Tagone Nyasaye no erokamano.
Na ninamshukuru huyo Mungu.
In kaachiel kod an kawuono ni
Wewe pamoja na mimi leo kuna jambo ambalo tumejinyima ambayo inaitwa usingizi, ili tuje kwa Mungu.
nitie gimoro mwasetuonore ma iluongo ni nindo mondo wabi ir Jehova Nyasaye. Ing'e ni nindo no be, haleluya, en be komaki
Unajua usingizi pia, haleluya, usingizi ikikushika, ikushike vizuri,
to komaki maber to oketi piny.
inakuweka chini.
Wane Jehova Nyasaye kama.
Haleluya.
To kawuono wan wasetuonore nindono
Lakini leo tumejinyima usingizi ili tuweze kuja kwa Yesu Kristo.
mondo wabi ir Yesu Kristo. Paulo wacho ni ka wasebiro koni
Paulo anasema baada ya kuja pande hii kwa kutembea kwa Kristo, wakati mwingine lazima tujinyime.
e wuotho gi Yesu Kristo, samoro nyaka watuonre. Inyalo tuonori chiemo seche moko,
Unaweza jinyima chakula wakati mwingine, hatusikii inanukia vizuri,
kata iwinjo kodum mamit, to iwacho ni kawuono ok achami.
unasema kwamba leo sikuli.
Haleluya.
Amen.
Ing'e ni an diere moko nawacho niya,
Na kuna wakati mwingine ambao nilisema
nikech kila siku nakosana na bibi yangu.
kwamba kila siku anakosana na mke wake,
Unajua yeye otedo molewo.
anapika kama amechelewa.
Haleluya.
Amen.
Saa 4, saa 3.
Saa dek, saa ang'wen.
Koro ing'e an kachamo kuon otieno,
Unajua akikula ugali usiku ok onindo maber, oluorore aluora, okuodore.
silali mzuri, nazunguka zunguka tu. Sasa mimi nili cancel supper.
Sasa yeye alisema ok obi chamo chiemo motieno.
Koro akawo advantage.
Akachukua hiyo nafasi, akasema awacho ni otieno
Anyiso ni mimi usiku nalala from naamuka from saa 7 niombe mpaka saa 10.
achiewo saa 7 alamo nyaka saa 10.
So mimi nafanya fasting ya usiku.
Koro an atweyo gotieno.
Haleluya.
Amen.
So saa zingine unajua usipokula kama wiki moja
Ing'eyo ni ka ok ichiemo wik achiel na anakasirika.
to iye wang'. Hata kama unaomba unakulanga wapi?
Kata ilemo tichiemo ga kanye.
Bwana Jehova Nyasaye kama.
Amen.
Sasa inabidi tena saa zingine unakula.
Chuno ni koro seche moko nyaka ichak ichiem.
Unarudi kwa system.
Iduoge e taratibu cha.
Na kare mano Jehova Nyasaye notrena godo.
Kumbe Mungu anamtayarisha
Odwa ni samoro mondo watuonre gimoro.
ili kwamba tuweze kujinyima jambo,
Mondo wasud machiegni ir Jehova.
tuweze kumsongelea.
Wacho ni Jehova aseweyo ma.
Nasema kwamba Mungu, nimewacha hii ili niweze kuchukua msalaba wa Yesu Kristo, niweze kushinda nao adui.
Mondo akaw msalaba mar Yesu Kristo. Mondo adhi alo godo wasigu. Omiyo Paulo kandiko ne jo-Korintho,
Basi Paulo anapoandikia Waefeso, Paulo anapoandikia Waefeso, baada ya kuambia maneno, anakuja kwa Efeso 6 ambayo nataka tusome sote kwa pamoja.
kondiko ne jo-Efeso, kosendiko negi weche, to obiro jo-Efeso 6. Wadwa ni mondo isom koda. Kichako kare 10 kanyo.
Ukianza mali 10 pale, anasema mwishowe, baada ya kuongea,
To wacho ni final. Bang' kosewuoyo, to wacho ni koro johera, to koro nitie wach mogik madwaro ni mondo akonu, ma en wach moloro godo.
anasema sasa ya mwisho, wapendwa, kuna jambo la mwisho ambayo nataka niwaambie. Ni neno ambalo nafunga naye.
Ing'e ni ka isendiko barua, koro biro into conclusion.
Unajua, baada ya kuandika harafa unakuja kwa kumalizia.
Odwa ni mondo conclude everything kuom gino manowuoye e kanisa mar Jo-Efeso.
Anataka kumalizia na kila kitu kwa jambo ambalo alikuwa anaongelea kwa kanisa wa Efeso.
E Jo-Efeso kanyo, kanyo jo kanisa mare, to kono Timothy niya, ang'eyo ni kasewuok ka, to jomoko biro wuok ling'ling' ma ok gin jog Nyasaye, gibiro biro gi puonjgi mopogore gi mar Jehova.
Pale kwa Waefeso alipoanza kanisa lake, anamwambia Timotheo, unajua baada ya kutoka kwangu hapa, watu wengine watatoka chini kwa chini ambao sio watu wa Mungu, watakuja na mafundisho yao tofauti na Yehova.
Oluongogi ni gin ondiegi.
Anawaita mafisi, watatokea katikati yenu wakikuja na mafundisho tofauti.
Obiro wuok e iu kanyo kobiro gi puonj magalagala. Omiyo koro wacho niya, kata bed ni jogo biro wuok, ok gin jog Jehova, to koro un jo-Efeso, wach mogik en ma.
Hivyo basi anawaambia hata ingawa watatokea, wao sio watu wa Mungu. Lakini sasa ninyi watu wa Efeso, neno la mwisho ni hili.
Wach mogik no en e wach man gi teko, en e wach mosekelowa ka.
Neno la mwisho hilo ndilo neno ambalo lina nguvu, ndio neno ambalo limetuleta hapa.
Paulo nowacho nang'o?
Paulo anasema
Wach mogik no
hilo neno la mwisho
chikrie e kare 12.
12.
Kata wacho ni finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Hallelujah.
Amen.
Finally,
Ya mwisho, mambo mawili.
two things. Be strong
Kristo,
Another one, be strong in the power of his might.
kuwa mjasiri kwa nguvu ya ukuu wake.
Mage weche mogik.
Hayo ndio maneno ya mwisho.
Koro nyaka wabed motegno kuom Ruoth.
Sasa lazima tuwe jasiri kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, tena kwa nguvu yake kubwa.
Kuom Ruoth Yesu Kristo. Kendo kuom tekone maduong'. Ka wan kuom Yesu Kristo.
Tukiwa kwa Yesu Kristo, anaendelea mbele akisema,
Odhi mbele kowacho niya, put on the whole armor
jivalishe na vitu vyako vya Mungu
of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
ili uweze kusimama kwa uongo wa shetani.
To kama adwa ni mondo abiye, Paulo wacho 12 niya,
Na mahali ambayo nataka nijie, Paulo anasema 12.
for we wrestle.
Kwa hiyo tunapigana.
Paulo wacho ni, ok owach ni I wrestle.
Paulo asemi kwamba anapigana,
Owacho ni we are wrestling together.
anasema tunapigana kwa pamoja.
Mano emomiyo kawinjo neno
Ndio maana nikisikia ushuhuda
kuonde ma jowasigu ose wrestle kaachiel kod ji,
mahali maadui wamepigana pamoja na watu,
to wan be kawuono wasebiro
na sisi pia leo tumekuja
mondo waked gi maaduigo ka walamo Jehova, nikech weche ma wakale ok en mari kendi, to en mari gi mara, nikech ka wan kaachiel, we form the body of Christ.
ili tupigane na maadui tukimwomba Mungu, kwa sababu yale ambayo tunapitia sio yako peke yako, ni yako na mimi. Kwa tukiwa pamoja tunatengeneza mwili wa Kristo, inamaanisha tunapiga vita pamoja.
Manyiso ni we wrestle together. Mano e wach mwasebire kawuono.
Ndio neno ambalo tunataka leo, tumekuja ili tupige vita.
Wasebiro mondo wakedi. To dhi mbele kowacho niya, ok we wrestle gi flesh and blood, to we wrestle with principalities mageng'o tuoche, mageng'o chandruok, mageng'o ji dok chien.
Anasonga mbele akisema hatupigani kwa mwili na nyama, tunapigana na wakuu ambao wanaleta magonjwa, wanaleta shida, wanarudisha watu nyuma.
Mage wasebiro kawuono.
Hao ndio tumekuja leo ili tuweze kupigana na wao.
Wasebiro mondo we wrestle. Ing'e ni wrestling chalo kama.
Unajua vita, nikipigana na wewe, haleluya,
Ka wrestle kodi, haleluya, nyiso ni samoro in be inyalo goya ngum.
inamaanisha pia wewe wakati mwingine unaweza kupiga ngumi.
Wane Jehova kama.
Mpigie Bwana mkono.
Kawuono samoro kuma wabeteno,
Sisi leo pengine mahali tumeketi,
samoro jasigu osegoyi ngum,
pengine adui amekupiga kumbo, amekupatia ugonjwa, pengine amekupiga ngumi, amekuzuia kazi, amekupiga ngumi, amekunyang'anya amani.
osemiyi tuo, samoro osegoyi ngum, osemoni tich, samoro osegoyi ngum, osemoni kwe. Kik ibed abeda piny, in jareso.
Usiketi tu chini, wewe ni mtu wa kupiga vita.
Samoro Paulo wacho niya, kata ka gora piny, to ok abi nindo kanyo.
Mahali Paulo anasema hata nikianguka chini sitalala pale.
Samoro wacho niya, Jehova Nyasaye ok bi weyi gori piny mipudhri gi umi, to ochungi kendo.
Pengine anasema hivi, Yehova Mungu hata kuacha uanguke ili uanguke na mapua, hata kuinua tena, hata ingawa umeketi chini, inuka tena.
Kata bed ni isebet piny, chak ichung malo kendo. Chal gowadwa Greening nogoye mondo okete piny e kitanda,
Fanana na Greni ndugu yangu, alipigwa na akawekwa chini wa kitanda, hakunyamaza akilia pale, alianza kumwomba Mungu, alianza kupiga vita, alianza kupiga vita.
ne ok oling' koywak kanyo. Ochako lamo Jehova, ochako wrestle, ochako kedo. Wan jolweny mar Kristo, wasebiro e lweny.
Sisi ni wanajeshi wa Kristo, tumekuja kwa vita, tumekuja kwa vita, hivyo tuko kwenye vita.
Ka wasebiro e lweny kamano, wantie wrestling. Kwane Jehova Nyasaye kamano.
Mpungie Bwana hivi mkono.
Akia ni bende nenoga wrestling iluongo ni WWE.
Sijui kama uliona ile wrestling ya WWF
Ulikuwa unaona kitambo tukiwa wadogo.
ne wanene chon ka watindo.
Koro ng'ato pakre.
Sasa mtu anajisifu, ndugu yake fulani alikuwa Undertaker, mwingine alikuwa British Bulldog,
Brother na moro en Undertaker. Apani moro British Bulldog. An an ga en Hitman.
huyo yeye alikuwa Hitman.
Haleluya.
Haleluya.
Koro ka Hitman ogoyo ng'ato, to koro an aloyo.
Sasa Hitman akipiga mwingine, na sasa mimi nimeshinda.
Undertaker boloyo, to ng'acho oloyo.
Undertaker shida, sasa yule ndiye ameshinda.
Koro chal gi ja wrestling.
Sasa fanana na yule mtu wa vita, anaweza akapigwa, awekwe chini, akiinuliwa tena mikono yake inawekwa juu, inarudi chini, mikono inainuliwa juu, inarudi chini.
Inyalo goye makete piny, kiting'e kama, iketo bade malo, to oketo piny. Iketo malo, tiketo piny. Kabiro mar adek, akeluonge ni John Cena.
Akikuja ya tatu, sijui anaitwa John Cena, anafanya hivi mkono, anapata nguvu, anapata nguvu tena, nguvu inamwijia, hamuachi adui, anapigana na adui.
Otimo lwete kama, ochako yudo power, oyudo teko kendo, teko biro ne, ok owe jasigu, to oloyo jasigu. Paulo wacho niya, wach mogik kawuono, kawe tekono kuom Ruoth Yesu, kawe tekono kuom nying Yesu.
Paulo anasema kwamba neno la mwisho leo, nimeacha hiyo nguvu kwa Mungu. Chukua nguvu kwa jina la Yesu.
Kata bed ni jawasigu osegoyi, to ng'e ni wakedo.
Hata kama adui amekupiga, jua tunapiga vita.
Mano emomiyo Oganda moko owacho niya, tuo osegoye.
Ndio maana watu fulani wanawaambia kwamba ugonjwa umepiga,
To ok oyie tuo tere piny.
lakini hakubali ugonjwa uliweke chini, kwa sababu tunapiga vita.
Nikech we are wrestling. Wach ni we are wrestling.
Sema tunapiga vita, tunapiga vita.
We are wrestling. Wane Jehova Nyasaye erokamano.
Pigie Bwana mikono.
Kik ibed piny ni wach ni gino osegoyi piny.
Usiketi chini useme kwamba umepigwa chini, hata ingawa adui amekupiga.
Bed ni jowasigu osegoyi. To ng'e ni Yesu pod ngima.
Jua Yesu yuko hai, Yesu yuko msalabani.
Yesu pod nitie e musalaba. Omiyo adwa dhi e jasigu achiel
Nataka kwenda kwa adui mmoja ambao tunapigana na yeye.
ma wa wrestle godo. Haleluya.
Haleluya.
Ibo somo kendi gik minyalo rwakori godo
Utasoma peke yako zile vitu ambazo tunapigana nazo, jinsi tunapiga vita,
kaka we are wrestling. To giming'e ni ok wa wrestle kaachiel kod dhano.
lakini kitu jua hatupigani na binadamu.
Haleluya.
Haleluya.
Ero wadhi e First Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 16
16
kwani 17. 17.
17
17. Yes.
16 17.
Adwa ni mondo wawuo kuom jawasigu moro
Nataka tuongee kwa adui fulani
mane sando oganda mar jo-Israel.
ambaye alikuwa anawatesa Waisraeli,
To wadawinjo kaka Daudi nokedo kode.
na tunataka kusikia jinsi Daudi alipigana na yeye.
E kindeno jo-Filistia
Kwa ule muda wa Filistia
ne gikedo kaachiel kod jo-Israel.
walikuwa wanapigana na Waisraeli.
Ka Nyasaye ooro jo-Israel
Wakati Mungu aliwatuma Waisraeli,
kogologi e piny mar Misri,
alipowatoa kule Misri
to nyisogi pinje modhi miyogi,
na akawaambia zile nchi ambayo atawapea,
mokwanonegi one by one.
akawahesabia moja baada ya nyingine.
To bed ni Jehova nokwanogi kamano,
Hata kama Mungu alihesabu hivyo,
nok gikawgi mayot kamano.
hawakuchukua kwa urahisi.
Jasigu nok yie ni mondo gilo mayot kamano.
Adui hakuwakubalia kushinda kwa urahisi.
Kaka in be kawuono jasigu ok bi yie ni ikaw mayot kamano.
Jinsi wewe leo adui hata kuachia ushinde kwa urahisi.
Nitie gik moko magore e ngima ja Kristo
Kuna mambo ambayo yanapigana na maisha ya Mkristo,
mamoko nyalo dhi kodi nyaka idhi e lowo.
ambayo mengine yanaweza pigana na wewe mpaka ukufe.
Samoro ka ok igori kodgi,
Pengine usipopigana nayo
to lweny ma wantie ni asenyisi ni wakedo.
vita ambayo tuko, nilikwambia tunapigana.
Ginyalo jasigu kawuono, to en be ok obi ling' kanyo.
Unaweza mshinda leo na yeye pia hatanyamaza pale.
Yesu wacho ni bochako duogo limo kendo
Yesu anasema atainuka na arudi angalie tena, aone mahali alitoka,
mondo ochak olim ode mane osewuoke, to ni ode ni pod nitie maber.
aone kama nyumba yake imesafishwa.
To koyudo ka iregea, to ochako duogo omo jomoko
Akipata umelegea, anarudi anawachukua watu wengine
mondo koro giloyi gikete piny.
ili wakushinda wakuweke chini.
Omiyo e kindeno Jo-Filistia ne kedo gi Jo-Israel,
Basi huo muda Wafilistia walikuwa wanapigana na Waisraeli na walikuwa wanawashinda kwa ule muda,
to ne giloyo gi kindeno. Kendo nitie jagath miluongo ni Goliath
na kulikuwa na yule shujaa ambaye alikuwa na Goliathi
mane kedo ne Jo-Filistia,
ambaye alikuwa anapiga Wafilistia, yeye ndio Waisraeli wanamkimbia.
maneno Jo-Israel ringo. Haleluya.
Haleluya.
To Goliath en ng'at manade?
Na Goliath ni mtu aina gani?
Ma mar Nyasaye wacho niya, ka isomo e kare 4,
Biblia ya Mungu inasema aya ya 4,
and there went out a champion out of the camp of Philistines named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and span. Hallelujah.
Haleluya.
Ne en ng'at maraduong' kabisa.
Alikuwa ni mtu mnene mkubwa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Cubes 6, en ng'at maduong'.
Mtu mrefu mkubwa zaidi.
Owuok.
Akajitokeza.
En jasigu maduong'.
Ni adui mkubwa.
To ka jo-Israel onene,
Na Waisraeli walipomuona hawangeweza kumshinda.
ne ok ginyal loye. Ne ok ginyal loye kindeno.
Hawangeweza mshinda ule muda.
Nikech jal miluongo ni Saulo noseweyo Jehova Nyasaye.
Kwa sababu yeye alikuwa anaitwa Saulo, alikuwa amemwacha Mungu.
Nyasaye be noseweye.
Na Mungu pia alikuwa amemwacha.
Kumoro Nyasaye wacho niya, ne ok one fweny, ne onge vision moro amora mane Saul nyalo neno.
Mahali Mungu anasema hakuwa anaona ufunuo. Hakuwa anaona ufunuo yoyote ambao Saulo angeweza ona.
Nyasaye noseweye nikech nokorito wach Jehova.
Mungu alikuwa amemwacha kwa sababu hakulinda neno la Mungu.
Koro ne ok en jalweny motegno.
Sasa hakukuwa mwanavita shujaa.
Omiyo koneno ka Jakristo mawacho niya, obet gi gireno owuon.
Huo ndio Mkristo ambaye anasema ameketi leo kitu yake peke yake.
To ma to wacho niya, today we are wrestling ka wan oganda achiel.
Mahali pengine anasema leo tunapigana tukiwa umati moja.
Saulo ogandane kar mondo gikedi to gin to giringo.
Sauli na umati wake, badala ya kupigana vita, sasa hao wanatoroka.
Haleluya.
Amen.
Ere Jakristo maringo kawuono?
Yuko wapi Mkristo anayetoroka leo?
Ere Jakristo maringo kawuono?
Wapi Mkristo anayetoroka leo?
Muma mar Nyasaye wacho niya,
Andiko la Mungu linasema
8.
8 ndogo.
Goliath ochung' to wacho niya,
Goliathi naye akasimama akasema,
and he stood and cried unto the armies of Israel and said unto them, Where are you come out to set you battle in array? Am I not a Philistine, and you servant to Saul? Choose you a man for you and let him come down to me. Odwaro ni mondo ng'ato obi oked kode.
anataka mtu akuje apigane na yeye.
To kumoro wacho niya,
Na mahali pengine anasema
ni jo Israel, they were afraid.
kwamba Waisraeli walikuwa wanaogopa.
Again, one tool of the enemy
Unajua kifaa moja ya adui ni kuleta uoga.
is to bring fear. Ka iseneno kaka the enemy chalo,
Ukiona jinsi adui anatoshana, wewe mwenyewe unasema mimi siwezi.
tiwacho ni ma ok inyal. Kiwinjo kata tuo maduong', tiwacho mana ni ma isetho.
Ukisikia ugonjwa kubwa unasema sasa hii mimi nimekufa.
Kwane Jehova Nyasaye kama.
Pungia Bwana mkono.
Ing'e ni nyaminwa maduong', akia ni wadhi gi wuod Oria gi Bishop,
Unajua dada yake mkubwa, jua alienda na Oria na Bishop,
to oorona message ni odwaro yath ma aorone 800 odwaro nyiewo yath.
alimtumia rafa kwamba amtumie 800, anataka kununua dawa.
To nyiso mama ni ok adwa ni kia gidwaro oro pesa to gikal through mama.
Nilimwambia kwamba nikituma pesa ipite kupitia kwa mama.
Just to confirm.
Ni just ni kujua tu.
Nikech nitie sister moro manokonwa pesa.
Dada yetu fulani ambaye alituibia pesa.
Koro mama onyisa ni otuo adier.
Mama akaniambia ni mgonjwa kweli.
Apenje ni otuo nade?
Kamuuliza ni mgonjwa vipi?
Ni no odhi osuptal
Alienda hospitalini.
to ni en oweno pek.
Yeye alikuwa anafikiria ni mjamzito.
To jogo nyise ni ok opek.
Wale watu wakamwambia yeye sio mjamzito.
Ai, to koro anyise ni mano is a serious case.
Nikamwambia hiyo ni kesi ngumu sana.
Instead of oro ni 600 mar yath,
Badala ya kutuma 600 ya dawa, ni kutume hospitali nyingine.
aori to another hospital. Just go and confirm mondo inyisgi ni assume ni ne pok idhi kumoro amora.
Wenda tu ujue, wewe jifanye hakuna mahali umewahi enda.
Kodhi to jogo nyise ni it's true ni ok opek.
Sasa akienda pale akamwambia kwa kweli yeye sio mjamzito.
En gi gima iluongo ni fibroid.
Ako na kitu inaitwa uvimbe.
E kare makuodo iye.
Ndio inafura ndani ya tumbo.
Kumbe hiyo fibroid unaweza dhani mtu akona ameshika akona ball
Go uvimbe unaweza kuwa kuna mimba na inakuwa tu ndani ya tumbo.
na kumbe ina grow tu. To jogo nyise ni in Siaya gynecologist mobiro koro tarik 3 mwadhiye ni.
Akaambiwa kwamba gynecologist anakuja tarehe 3.
Tanyise ni hapana, we cannot wait for third.
Hatuwezi ngoja tarehe 3.
Go to specialist in Kisumu.
Enda kwa specialist pale Kisumu.
Noyudo ka ng'ato chulo pesa na moro kanyo matin.
Ndio mtu amemlipa pesa yake kidogo.
Aoro negi pesa.
Akamtumia pesa.
Gidhi gineno gynecologist.
Wakaona daktari.
Ng'ano komule to wacho ni this is a serious case.
Huyo mtu alipomshika akasema hii ni kesi ngumu zaidi.
Koro abuki after 2 weeks.
Sasa nakuhitaji hapa baada ya wiki 2 ili ufanyie upasuaji.
Idhi timni operation. Thanks God SHA ne kawo large percentage of mar operation.
Shukuru Mungu, SHA ilikuwa inalipa pesa kubwa.
Koro an karito ni mondo ogona simo
Sasa nikingoja anipigie simu
ni SHA okawo pesa adi to balance en pesa adi.
kwamba SHA imelipa pesa ngapi na balance ni ngapi, ninasikia wamenyamaza tu.
Tawinjo ka giling' aling'a. Tapenjo mama ni dak ugona simu.
Nauliza mama, mbona muipigii simu?
Ni to ing'e ni Penina noloko pache.
Unajua Penina alibadilisha mawazo.
To loko pache nade?
Alibadilisha kwa nini tena?
Ni obiro mondo awuo kode.
Ati kwamba anakuja muongeleshe.
En ochange ni ok odhi osuptal.
Yeye amechange, haendi hospitali.
Kwane Jehova Nyasaye kama.
Pungie Bwana hivi mikono.
Tapenje ni ok idhi osuptal why?
Namuuliza mbona hauendi hospitali?
Ni gigi imuonyo kienyeji.
Ati hizi vitu tunameza kienyeji.
Anyise ni do you have a sample of ng'ama omuonyo kienyeji mochango gi tuo ailano?
Uko na mtu ambaye ameponywa na kienyeji ugonjwa kama huo wako?
Koso did you pray ma Nyasaye onyisi ni chango?
Ama uliomba Mungu akwambia umepona?
To nowacho kodi which language mondo an be awinj?
Na Mungu alikuongelesha kwa njia gani?
Hallelujah.
Amen.
To operation itero ga mine every day.
Na operation kina mama anapelekwa kila siku.
Otimo ni,
Anaitika tu.
Wane Jehova Nyasaye kama.
Pungia Bwana hivi mkono.
Jachien oketo kuome luoro.
Shetani amemuuzia uoga.
Nyise ni kidhi e operation tinyalo dong'.
Inamwambia kwamba ukienda operesheni unaweza kufa.
Mano tactic mar Satan.
Hiyo ni njia moja ya shetani.
Otiyo gi gimiluongo ni fear.
Anatumia kitu inaitwa uoga.
To ka isewinjo kisebedo gi that fear,
Na ukishakuwa na huo uoga,
to ok in jalweny mar Kristo.
na wewe sio mwanavita wa Kristo.
Nikech Paulo nyiso Timotheo niya,
So Paulo anamwambia Timotheo,
Nyasaye ok omiyowa chuny mar luoro,
kwa Mungu hajatupatia roho wa uoga, ametupatia roho wa ujasiri.
to omiyowa chuny mar ujasiri. Jalweny en ng'ama chung' gi ujasiri.
Mwanavita ni mtu ambaye anasimama na ujasiri.
Kong'eyo ni Yesu oseloyo e msalaba, kata ka jowasigu othinyore,
Unajua Yesu ameshinda msalabani. Hata kama adui amejitokeza, hata kama ni ugonjwa kubwa haina gani, umetumaini kwa Yesu.
ma en tuo malich machalo nade, to igeno kuom Yesu. Chalo kaachiel kod Daudi.
Unafanana na Daudi.
Daudi wacho kawuono niya, ok anyal geno kuom geche mag lweny, ok anyal geno kuom gimoro, tageno kuom nying Ruoth Nyasaye.
Daudi anasema leo kwamba siwezi tumaini kwa magari ya vita, siwezi tumaini kwa kitu yoyote, lakini natumaini kwa jina la Bwana Mungu.
Mano e jal mamiyi geno.
Huyo ndiye anakupatia tumaini.
Ka ing'eyo ni Nyasaye no nyalo.
Kama unajua Mungu anaweza.
En koro tamore, ok odhi operation.
Yeye sasa amekataa, haendi operesheni.
Koro dwa ni bembeleza en.
Sasa anataka kubembelezwa.
Gone simu 20 minutes.
Unampigia simu dakika 20.
Koro yie mana ni Hallelujah.
Sasa anaitika tu, Haleluya.
Wane Jehova Nyasaye kama.
Mpungie Bwana mkono.
Ndio maana mimi kitambo nahero ga nyako maruyo wach.
Emomiyo Anton, nilikuwa napenda msichana ambaye anaongea.
Nikech ing'eyo pache.
Unajua mawazo yake.
Ng'ama ling' mago mane
Wewe ananyamaza sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Kosegoni to en mum mok lokre.
Akisema Abadiliki.
Koro nowene brother wa
Sasa niliachia ndugu yangu ndiye alikuwa anamuongelesha.
mondo odhi olos kode. Another brother mondo odhi loso kode kiny.
Mwingine anamuongelesha kesho.
Konyalo loko pache.
Kama anaweza badilisha mawazo.
Kata kamano to owene Jehova Nyasaye.
Kama sio hivyo tunaachia tu Mungu, ili Mungu afanye matakwa yake.
Mondo Jehova Nyasaye otim dwache. Tang'o omiyo nakelo ni mano?
Na ni kwa nini nakuletea ile?
Mano luoro mar Satan.
Hiyo ni uoga wa shetani ambaye anakuonesha kitu mbaya, anakuonesha imekushinda.
Masungo ni gima rach. Manyisi ni gino oseloyi. Ing'e ni luoro kosedonjo,
Unajua uoga inapoingia, Mungu hafanyi kwa uoga.
to Nyasaye ok ti e luoro. Jehova dwaro niya, kaka nowuoyo gi Musa, kata intie dho nam, ma ing'eyo ni ma to nam, to ndara to onge ka, to ndara biro bet kanyo, nikech igeno kuom Jehova.
Yehova anataka jinsi alivyomwongelesha Musa, hata ukiwa baharini, unajua hii ni bahari na hakuna barabara hapa, barabara itakuwa pale. Sababu tumaini kwa Yehova.
Kata ing'e ni gima ok nyalre, Jehova nyalo reverse gima osewachi ni ok nyalre.
Hata ujue hili haliwezekani, Yehova anaweza rudisha nyuma kitu ambacho kimesemekana kiwezekani, hata kiwe kikubwa haina gani.
Kata obed gima duong' manade, kawuono ni kuom nying Yesu, malaika kono Maria niya, kata mana Elizabeth, dhako moticha, be kawuono omako ich, nikech kuom Jehova onge gima ok nyalre.
Leo katika jina la Yesu, malaika anamwambia Mariamu hivi, hata Elizabeth nyanya yako, nyanya yako mzee, leo ana mimba, kwa sababu kwa Yehova hakuna chochote ambacho kinawezekana.
Omiyo ka wan jolweny, kik wabed gi luoro kaka jo-Israel ka gineno Goliath mane ing'e ni thuon.
Hivyo basi, kama sisi ni wanavita, tusiwe na uoga kama Waisraeli walipomwona Goliati, wanaona mjasiri.
Haleluya.
Haleluya.
Ing'e ni gitemo wacho ni those giants tinde onge.
Unajua siku hizi wanasema kwamba hao watu wakubwa zaidi hawako.
Have you ever seen ja-Sudan marabora?
Umewahi ona mtu wa Sudan ule mrefu?
Nitie moro chago Olympic basketball, eh?
Kuna yule ambaye alikuwa anapiga basketball kule Olympic.
Otimo ni.
Yeye anashika hiyo mpira anaingiza hivyo kwa neti.
So can you take height of that person
Unaweza chukua hiyo urefu wa mtu na umuongeze hivi upana.
timede kama? Mano Goliath biro.
Wewe ni Goliathi anakuja.
Obiro kedo kodi.
Anakuja kupigana na wewe.
Nikech Saul oseweyo Jehova.
Kwa sababu Saulo amemwacha Mungu.
Koro ne giringo aringa.
Sasa walikuwa wanatoroka tu.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haya, wachikre wadhiye e namba kama koro girome.
Mahali sasa wanapatana.
Haleluya.
Amen.
Adwaro kelo ni wach moro mamit kanyo e chake 43.
Nataka kukuletea jambo lingine tamu hapo ukianzia 43, 43.
To nyathi matin miluongo ni Daudi
Na mtoto mdogo anayeitwa Daudi
mane Nyasaye osewiro.
ambao Mungu alimpaka.
Adwa ni mondo ing'e ni Daudi ne ok odhi lo lweny gi tekone owuon.
Nataka ujue kwamba Daudi hakwenda kushinda ile vita kwa nguvu zake yeye mwenyewe.
To Daudi nodhi kaachiel kod Nyasaye.
Lakini Daudi alienda pamoja na Mungu.
Kata wan be kawuono ok wanyal lo lweny gi tekowa.
Hata sisi siku ya leo hatuwezi tukashinda vita kwa nguvu zetu.
Ok wanyal lo lweny gi riekowa.
Hatuwezi tukashinda vita kwa hekima zetu ama kwa kujua kwetu.
Kata gi ng'eyo marwa. To walo lweny gi Jehova Nyasaye.
Tunajua tunashinda vita na Yehova Mungu.
Omiyo ka giromo e wrestling no.
Hivyo basi walipopatana katika ule uga wa vita, amen,
Haleluya. To winj Chake 43.
Anza 43.
Mano koro Goliath wuoyo gi Daudi. Owacho niya, And the Philistine said unto David,
Anamwambia Daudi, na Mfilistia akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa
Am I a dog that thou comest to me with staves?
hata umenijia kwa fimbo?
And the Philistine cursed David by his God.
Mfilistia akamlaani Daudi kwa miungu yake.
So that part is underlined in my Bible.
Hapo mahali pamewekelewa mstari kwa Biblia yangu.
Ni Goliath
Goliati
kodhi kedo gi Daudi,
alipoenda kupigana Daudi, na kwa vita ambayo anapigana Daudi, amebeba vitu vya vita na apigani na vitu vya vita.
te lweny mokedono oting'o gig lweny to ok oked gi gig lweny. Muma mar Nyasaye wacho niya, nokas David
Andiko la Mungu linasema alimlaani Daudi na kwa majina ya miungu wake.
gi nying nyisechege. Fwane Jehova Nyasaye kama.
Pungie Bwana mkono.
Mano manyiso ni lweny ma wakede kawuono ni
Inakuonyesha vita ambayo tunapigana leo
ok en mar flesh, ok en mar physical, to en spiritual.
sio vita ya mwili, sio ya kimwili, ni ya kiroho.
Mano omiyo Goliath kabiro,
Ndio maana Goliathi anapokuja, hata ingawa anatembea kimwili, anafanya kiroho, anatumia majina ya miungu ndiye anakuja nao kwa vita, anatumia majina ya waganga ndiye anakuja nao kwa vita, tumia majina ya maadui ndiye anawaita, anakuja na wao.
bed ni owuotho physically, to otiyo gi spiritual, otiyo gi nying nyiseche, emobiro godo e lweny, otiyo gi nying ajuoke, emobiro godo e lweny, otiyo gi nying jasigu, emoluongo biro godo. Ok obi abiya kamano, ok odhi adhiya kamano.
Hakuji tu hivyo, haendi tu hivyo.
Kata mana kama intieno, nitie oganda moko kawuono mosebiro e tich, ok obiro abira physically, to obiro gi nying nyiseche.
Hata hapo mahali huko kuna watu fulani leo wamekuja kazini, hajakuja kimwili, wamekuja kwa jina miungu.
Kata mana ohala miloko, kama ibeteno, oganda moko osebiro, ok gibi abiya kamano, gibiro gi nying nyiseche.
Hata biashara bora fanya, mahali umeketi, watu wengine wamekuja, hawakuji tu hivi, wanakuja kwa jina ya miungu.
Dhano dhi ka juoke.
Watu waenda kwa waganga.
Haleluya.
Haleluya!
Ing'e ni Christians
Unajua Wakristo
wan ema samoro wakawo gino ka gir tugo.
sisi ndio wakati mwingine tunachukua kama jambo la mzaha.
Haleluya.
Haleluya.
Ajanyisoga ni my grandfather was a witch doctor.
Ninawaambiaga kwamba babu yangu alikuwa ni mganga.
Konyisi ni kelne gweno marateng',
Akikwambia leta kuku mweusi, hafanyi na kuku mweupe.
ok oti gi gweno malando. Tuoni no en gweno marateng'.
Hiyo ugonjwa wako ni wa kuku mweusi.
Ng'ato manyo mayudi.
Mtu anatafuta na anapata.
Kowacho ni malando,
Akisema ni ule mweupe, miungu ndo amesema ni hiyo.
nyiseche mowacho ni malando. Nyiso ni ok obi gi riekone owuon,
Inamaanisha akuje na mawazo yake, anakuja kwa majina ya miungu kwa vita ambavyo tunapigana.
to obiro gi nying nyiseche. E lweny ma wakedono. To Daudi obiro nang'o?
Na Daudi anakuja kwa njia gani?
Wadhi uru mbele, wasom mos.
Tusonge polepole.
Then 44 wacho ni, and the Philistine said to David,
Filisti akamwambia Daudi, njoo huku,
Come to me, I will give thy flesh unto the fowls of the air
nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
and to the beasts of the field. Koro David be duoke.
Daudi anamjibu.
Then said David to the Philistine,
Ndipo Daudi akamwambia yule Filistia, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali
Thou comest to me with a sword, and with a spear, and with a shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts,
mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi,
the God of armies of Israel, whom thou hast defied. Hallelujah.
watia mkononi mwangu.
Amen. Wafwane Jehova Nyasaye kama.
Pigia Bwana mkono.
Iwinjo gima David obiro ne godo.
Unasikia Daudi amemjia na nini?
Obiro ne gi nying Nyasaye maduong'.
Amemjia na jina la Mungu wa majeshi,
Gi nying Nyasaye mar oganda mar Israel.
Mungu wa umati wa Waisraeli,
Nyasaye ma kawuono oseyanyono.
Mungu ambao leo amemtukana.
Koro Nyasaye gi Nyasaye rado.
Sasa Mungu na miungu wanapatana.
Goliath obiro gajuoke.
Goliathi amekuja na mganga wake, Daudi anakuja na Mungu wake.
Daudi biro gi Nyasache. Kawuono e kedo mwakedo ni.
Sasa leo kwa vita ambayo tunapigana leo, hatukuji kimwili, tunapigana na jina la Mungu.
Kawuono ok wabi gi ringruok. To wadwa kedo gi nying Nyasaye. Nying Jehova waluongo kawuono.
Jina la Mungu tunaita leo ili Mungu atupiganie.
Mondo Jehova Nyasaye okednwa. Lweny en mar Nyasaye.
Vita ni ya Mungu, vita siyo yako.
Lweny no ok en mari. Kata obed mana tuo.
Hata iwe ni ugonjwa, muonyeshe Mungu, ni Mungu afanye.
Siem ne Jehova. Mondo Jehova otim. Obed kata mana tich.
Iwe ni kazi,
Siem ne Jehova.
Nying Yesu ne mwakedo godo kawuono.
Na leo jina yetu tunapigana nayo leo ndio jina ambalo Mungu afanya nayo aliyopatana na kiwete, anamwambia kiwete hivi, sitakupatia pesa, hiyo haitoshi.
Mano nying ma piny otiyo godo. Koromo kaachiel kod puth. To kono puth niya, ok abi miyi pesa. Mago osere. Obiro gi nying Nyasaye ma iluongo ni Yesu Kristo.
Anakuja kwa jina la Mungu ambaye kwa Yesu Kristo.
Ka waluongo nyingno kawuono, kuom weche masewinjo neno, an gi geno kawuono niya, nyingno biro timonwa.
Tunapoita jina leo, kwa yale ambayo nimesikia ushuhuda, ninatumaini kwamba hilo jina litatendea.
Mano nying mondo wating'.
Hiyo ndio jina ambayo tutile nalo.
Wating' Yesu kinde duto.
Tuinue Yesu kila wakati.
Mane silaha mosemiwa.
Hiyo ndio silaha ambayo tumepewa.
Kata bed ni lweny tek, luong aluonga Yesu.
Hata kama vita ni kali, tuite tu Yesu.
Iluongo ni Yesu Rabi.
Anaitwa Yesu Rabi, anaitwa Yesu Simba, ni Yesu ambaye hashindwi.
Iluongo ni Yesu Simba. En Yesu mok lo. Ang'o moteme godo?
Ni nini maana amejaribiwa nayo na wanajeshi wamama wengine wapiga mkono walipoona mgonjwa, wanaanza kuimba kwamba ni nini amejaribiwa na mfalme, nini na amejaribiwa mfalme ambaye ni mshinda.
Chal kaachiel kod jolweny. Mine moko ne pamo. Ka gineno jatuo to gichako wer niya, ang'o motemgo lwanda? Ang'o motemgo lwanda? Manotamo Yesu. Kata obed mana Goliath moteno kit ngimani, kata mar anyuola ma osedhi kodu kinde duto, kawuono ni luong ne Goliath Yesu, luong ne Yesu Kristo, mondo Yesu oloye, mondo Yesu orad kode.
Hata ni Goliati ambaye ameingia kwa maisha yako na ya ukoo wako, ambaye imeenda na nyinyi kila mara. Leo muitie Goliati Yesu, muitie Yesu Kristo ili Yesu amshinde, Yesu apatane na yeye.
Wach machandino, luong ne Yesu kawuono.
Haya ambacho kusumbua, muitie Yesu leo.
Ka wawero wende mag joloch, ang'o motemgo lwandani?
Na tunapoita tuita nyimbo za sifa, ni nini amejaribiwa nayo?
Oteme gi tho, to Yesu oloyo tho.
Amejaribiwa na kifo na Yesu akashinda kifo.
Oteme gi tuoche, to Yesu oloyo tuoche.
Amejaribiwa na magonjwa, Yesu ameshinda magonjwa.
Ang'o ma ikale kawuono?
Ni nini unapitia leo?
Mondo ikel ne Yesu kawuono, mondo Yesu kawuono oloyi.
Ili umletee Yesu leo, ili Yesu leo akushindie.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu abariki neno lake.